Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amezionya baadhi ya taasisi pamoja na mashirika ambayo yamekuwa yakibeza shughuli zinazofanywa na wakuu wa wilaya mara baada ya kufanya uapisho wa wakuu hao, ambapo amewapa mbinu tatu za kuendelea kuwa kiongozi bora na makini pale ambapo wanahitaji ufafanuzi kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali pamoja na mashirika. Akizungumza katika ukumbi wa ofisi hizo, Shigela amesema lengo la Rais Samia kukuteua ni kwenda kuwatumikia wananchi katika maeneo yaliyopangiwa, huku akiwafunda kwenda kuzingatia mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuimarisha amani katika wilaya zao. Shigela amesema kuna baadhi ya wilaya kuna changamoto, hali ambayo inahitaji suluhisho katika kutatua changamoto hizo, huku akiwashukuru baadhi ya viongozi waliomaliza muda wao na kwa kipindi chote ambacho walishirikiana katika kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Na mimi nataka niseme mambo makubwa matatu ambayo mtaenda kuyafanyia kazi. La kwanza, jukumu la mkuu wa wilaya ni administrative function. Administrative function. Mkuu wa wilaya ndio mtawala, na nyinyi sifa za mtawala mnazijua. Hakuna lisilomhusu mtawala. Uwezo katawala eneo usilolijua. Sina mashaka na nyinyi, mtaenda kusaji ripoti, mtapewa taarifa, mtatumia maarifa yenu, lakini pia mtaenda site kuona matukio, kuona matatizo, kufanya mikutano ya hadhara, kuwasikiliza wananchi. Administrative function. Jambo haliendi vizuri kwenye taasisi fulani iliyoko kwenye wilaya ni la mkuu wa wilaya. Jambo linaenda vizuri kwenye taasisi iliyoko kwenye wilaya yake ni la mkuu wa wilaya. Kikozani wakati mwingine DC akifuatilia kuna eneo hili mapato yanakwepeshwa, wanasema hii sio kazi ya mkuu wa wilaya, ni kazi ya TRA au ni kazi ya halmashauri. Hiyo sio mtawala. Wana mandate, wana power. Mkuu wa wilaya akiona umeme unasuasua, anafuatilia TANESCO, anasema hili bana ni la utaalamu la TANESCO, ni la mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akiona kuna eneo yana madini yanaleta shida na usalama wa eneo husika, akifuatilia wanasema hili sio la mkuu wa wilaya, ni la mtu wa madini, ni la mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwapeni ushirikiano kwenye eneo la utawala, ili utawala huu uweze kuwa ni utawala ambao una reflect dhamira na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Eneo la pili ni governance. Wakati mwingine utawala na governance watu wanachanganya. Kwa sababu kwenye utawala ndio you combine na development. Huko ni utawala. Maendeleo ya wananchi ndio unatawala kwenyewe. Uwezo ukaendelea maendeleo hayaonekani kwenye maendeleo ya wananchi ukasema unatawala. Utawala. Hela zinaletwa hazionekani. Matokeo yake utawala unakuwa pia na tatizo. Kwa hiyo administrative and development function ina fall under the same paradigm kwamba wakuu wa wilaya wanahusika na hilo eneo. Kwenye governance hapa ni usimamizi. Naeleweka, kuna kutawala, kuna kusimamia. Mambo yote yaende kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Unakuta kijiji, uongozi wa kijiji tangu achaguliwe miaka 4 iliyopita hawajaitisha mkutano wa hadhara, hakuna mapato na matumizi, kila mwaka michango. That's a failure ya governance kwenye eneo husika.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na kwa wenzangu kututeua kumsaidia katika wilaya mbalimbali ambazo ametuteua.
Na mimi Grace kumsaidia katika wilaya ile ya Nyang'hwale iliyoko hapa mkoani Geita. Nimhakikishie tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwamba imani yake aliyoiweka kwangu si bure, na nitahakikisha sitamwangusha. Nitatumika kisawasawa kuhakikisha maendeleo ya Nyang'hwale yanakwenda, lakini mkoa wetu wa Geita na taifa letu la Tanzania. Lingine, naomba kupiga hodi kwa wananchi wa Nyang'hwale. Mimi ndugu yenu Grace nasema hodi. Wengi tulizoeana kuonana kwenye televisheni, lakini leo nakuja kuwatumikia, na si kuwatumikia tu, nitumieni kisawasawa, kwa sababu ndivyo ilivyompendeza Mungu nije kuwatumikia, na nitatumika sawasawa. Lakini kubwa, naomba sana ushirikiano wenu, tuifanye kazi hii kwa pamoja ili kufanikisha malengo na dira ya taifa letu, na Mheshimiwa Rais aweze kukaa kwa uzuri kule atakapokuwa yuko na kuona kwamba Nyang'hwale inakwenda na mkoa wetu wa Geita unasogea.
Kwenye hii ligi nilikuwemo. Mchezo huu nimeucheza kwa miaka kadhaa nikitumikia kama mkuu wa wilaya ya Ukerewe, lakini Mheshimiwa Rais kampendeza, akawa amenitoa uwanjani akaniweka benchi kidogo. Nimekaa kwenye benchi nikivuta pumzi. Sasa kocha ambaye ni Mheshimiwa Rais ameona sasa nimeusoma vizuri mchezo uliomo ndani. Kipekee tarehe 25 sikuamini kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkeka ulivyotoka, na mimi nikawa miongoni mwa watu waliorudi kwenye mkeka kuja kutumikia nchi yetu kupitia wilaya ya Geita. Namshukuru sana Mheshimiwa.
Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Ni imani ya pekee, ni jambo ambalo ni kubwa katika maisha yangu. Niseme tu kwamba nimekubali na niko hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yote ya nafasi ya mkuu wa wilaya hasa ya Chato yote. Nitakuwa tayari kutumika sawasawa kwa ajili ya kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wilaya ya Chato.